Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mi kwanza nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali ya awamu ya sita, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia madarakani, kati ya sekta ambazo aliziangalia kwa jicho la tatu ni sekta hii ya elimu. Mapema kabisa alitoa msimamo wake na maelekezo kwamba anataka maboresho yafanyike, lakini hakuzungumza tu, ameenda kwa vitendo, ametenga fedha nyingi, amekwenda kuboresha maisha ya wanafunzi vyuoni, ameongeza wigo wa elimu bila malipo. Kwa hiyo sisi vijana na Watanzania kwa ujumla tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maboresho haya kwenye elimu ambayo ameyafanya. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, wewe pamoja na wizara nzima, naibu waziri wetu, katibu mkuu na watu wako wote, tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa sababu rasimu hii ya maboresho ambayo mmetuletea kwa kweli inatia moyo. Kimekuwa ni kilio cha muda mrefu sana cha Watanzania kwa ujumla na hata wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi kwamba tuna maboresho ya haraka sana yanahitajika kufanyika kwenye mfumo wetu wa elimu. Na nashukuru hata sera yetu ya elimu bado na yenyewe ina recognize kwamba tunayo changamoto kwenye mfumo wetu wa elimu. Hii rasimu mliotuletea imekuwa exhaustive, inatia moyo kwamba tukienda kweli katika utekelezaji huu na mkaendelea kuincorporate mawazo ya wabunge wengi ambao wanaendelea kutoa, basi naamini kesho yetu ni bora zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda kuchangia kwenye masuala machache tu. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza nilishauri katika mchango wangu wa kwanza kabisa nilipoingia bungeni hapa kwamba tunahitaji kuwa na ajenda ya kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe mfano kwenye nchi za wenzetu, kwa mfano China. Wao walikuwa na ajenda kwamba ifikapo mwaka 2025 wangependa products zote, industrial products zote asilimia 75 zinazokuwa consumed duniani zote zitoke China. Na kwa kiasi kikubwa nasema wamefanikiwa. Kama tunazungumzia Tanzania ya viwanda, tukizungumzia kilimo, kiwanda kinachozalisha watu ambao wanakwenda kwenye sekta hizi ni wizara hii ya elimu, ndio inatutayarishia watu hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri kwa namna ambavyo tumeandaa hii rasimu yetu na kwa namna ambayo na quote mwanzo kabisa wa sera ambayo ni rasimu inasema serikali imekusudia kuleta mapinduzi ya kiuchumi ili kuibadili Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Na inasema inatarajiwa kuleta maendeleo ya haraka ya rasilimali watu kwa kutayarisha idadi ya kutosha ya Watanzania walioelimika na kupenda kujielimisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mawanda mapana sana. Tusiogope kuota. Tunapenda Tanzania tuione wapi ili wizara hii ya elimu itusaidie kuandaa watu hao. Tunapenda Tanzania leo hii tukizungumza duniani kama tunataka nini tuje tukipate Tanzania, na wizara hii ndio wakati wake huu, na hasa muda huu ambao mnafanya mapitio, mtuandalie watu wa kwenda katika mlengo huo. Kama tunasema tunataka Tanzania ya viwanda, tunatakiwa tuanze kuanzia level ya chini kuandaa watu hawa ili mwisho wa siku tuone Tanzania kweli ikielekea huko. Mimi niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na wala hatutakuwa tumejistretch sana. Tunatia hatari ya kuwa jacks of all trades and master of none. Lazima tumaster. Sasa hivi Afrika inaongelea eneo huru la biashara Afrika. Lazima tuseme sisi Tanzania tukienda katika hii free movement of goods, free movement of people, tunataka Tanzania tuwe na speciality ipi? Ndio wakati sasa hivi wa kuandaa kupitia mabadiliko haya. Lakini pili, mimi niombe sana watu wabunge wengi wamechangia juu ya swala la lugha. Lugha yetu ya Kitanzania ni lugha ya Kiswahili na ni lugha ambayo tunaipenda, we are very proud na lugha yetu, lakini lazima tuangalie mabadiliko ya kidunia tunayoenda nayo. Sasa hivi tunaenda kwenye dunia ambayo ni free movement of people, si Afrika tu lakini dunia nzima kwa ujumla. Sasa tukiincorporate lugha ya Kiswahili peke yake, tunamtenga Mtanzania na dunia nyingine. Ni muhimu sana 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 tuendelee kuitunza lugha yetu, lakini tuendelee kuangalia lugha ambazo zitamfanya Mtanzania aende katika dunia nyingine. Mimi niwapongeze kwa sababu katika rasimu hii mmeenda mbali. Mmetoka katika debate ya Kiswahili na Kiingereza, mmeenda kwenye Kiarabu, mmeenda kwenye Kifaransa, mmeenda kwenye Kichina. Mimi nawapongeza sana kwa sababu huko ndiko dunia inakotaka twende. Kwenye hilo mmefaulu. Lakini niombe, nasema kwamba anayetaka kufundisha Kiswahili aombe kibali aruhusiwe, anayetaka kufundisha Kiingereza aombe kibali aruhusiwe. Mimi nadhani tunahitaji kufanya marekebisho katika hayo, kwa sababu kama tunataka tuifungue Tanzania, na kimsingi Hii direction kashatuonesha Mheshimiwa Rais anataka Tanzania tusikae kama kisiwa, twende duniani. Sasa tukisema tu kwamba kuna baadhi ya wanafunzi watafundishwa kwa Kiswahili peke yake, tunawatenga watu hawa, hawawezi kwenda duniani. Mimi nadhani katika hili tuliangalie upya. Lakini kingine katika marekebisho haya tunayofanya, stakeholder namba moja ni mwalimu. Yaani hatuta achieve chochote kama tusipoangalia maboresho katika hali za walimu. Wabunge wengi wamezungumzia katika kuboresha hali zao za kufundisha na mazingira yao, lakini mimi niko concerned zaidi kama tunapoenda kwenye mabadiliko haya, mabadiliko ambayo kwa kiasi kikubwa sasa yanakwenda kumfanya mwanafunzi aweze kupambana na mazingira yake. Je, anayemfundisha kwenda kupambana na mazingira yake yuko well equipped kumfundisha mwanafunzi ili akitoka akapambane na mazingira yake? Hawa walimu tulianzisha mfumo wa competence based, lakini as we speak mpaka leo less than 40% ya walimu walioko wameweza kupewa elimu ya kutosha kuweza kurudisha hizo knowledge kwa wanafunzi. Je, tunapoenda kufanya maboresho haya, walimu tulionao wanakwenda kupata hizo knowledge kwa mfumo upi? Lakini si hivyo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuna upungufu mkubwa sana wa walimu. Tumewekeza sana kwenye miundombinu, tumewekeza sana kwenye kuboresha mazingira ya mwanafunzi kusoma, lakini bado tuna upungufu mkubwa sana wa walimu. Kama ambavyo tuliifanya ajenda ya kitaifa kwamba tunatenga bajeti ya kutosha kwenda kuongeza madarasa, tunatenga bajeti ya kutosha kwenda kuongeza madawati, ningependa pia tuifanye ajenda ya maksudi ya kwamba tunatenga bajeti kwenda kuongeza idadi ya walimu. Hakuna sekta inayoweza kusimama kama kiwanda kinachotuzalishia wataalamu hakitasimama, na kiwanda hiki si kingine ni wizara hii, Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia kutia msisitizo. Nashukuru kwa sababu rasimu hii imeanza kuonesha msisitizo wa mafunzo ya TEHAMA kuanzia level ya chini kabisa, elimu ya awali mpaka mwisho. Lakini sasa dunia ya leo inakwenda kwenye information technology zaidi. Dunia ya leo inaenda kwenye artificial intelligence. Ni muhimu sana elimu kuanzia elimu ya chini tuanze kuwafundisha wanafunzi wetu information technology. Tena sio vile vitu vya awali tu ambavyo tulikuwa tunajifunza mwanzoni kwamba kulebo hii ni CPU hii. Hapana, tunahitaji kwenda ndani zaidi kwa sababu dunia ndiko ilikofika. Na sasa hivi kimsingi the future is closer than we think, kwa sababu wenzetu sasa hivi wanaenda kusubstitute kabisa binadamu kuweka mashine. Sasa sisi tunawaandaaje watu wetu kwamba tunakwenda kuwa substituted tuanze kutumia mashine? Ni lazima tuangalie kwa karibu sana. Na mimi napenda tusiweke msisitizo huu vyuoni tu, tuanzie kwenye elimu ya chini. Nikupe tu data ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2025 2015 wanafunzi waliokuwa wanamaliza shule za sekondari walikuwa ni wanafunzi 1,648,000 plus. Lakini mwaka 2019 sasa hivi wamemaliza wanafunzi 2,185,000. Hawa ni wanaomaliza elimu ya sekondari. Lakini vyuoni sasa, wanaotoka vyuoni 2015 walitoka wanafunzi 65,000 tu. Kutoka 1,600,000 wakatoka vyuoni wanafunzi 65,000. 2019 kutoka milioni 2.1 wakatoka vyuoni wanafunzi 87,000. Hawa zaidi ya wanafunzi milioni 2 wako wapi? Maana yake tumewaacha kwenye level za chini. Lazima kama tunaanza kuwekeza tuwekeze kuanzia level ya chini, ili yeyote anayeweza kuishia chini bado atoke akiwa na skills za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa pia kuzungumzia swala la wanafunzi wetu watoto wa kike. Tulipitisha hapa katika bunge lako tukufu sheria ambayo inatoa adhabu ya miaka 30 kwa wanafunzi, kwa watu ambao watawapa ujauzito watoto wetu wa kike ambao wako shuleni. Sheria hiyo ilikuwa ni nzuri na malengo yalikuwa ni mema. Lakini sheria hiyo pia ilipata resistance kwa kiasi fulani, kwa sababu wanaharakati waliona kwamba tunatoa adhabu upande mmoja wakati wakosaji wanaweza kuwa wawili, au huyu binti akijifungua basi huyu bwana yuko gerezani, huyu mtoto atalelewa vipi? Lakini nachelea kusema kwamba tulishindwa kuangalia kitu kingine ambacho kingeweza kuwa matokeo ya jambo hili, na kitu hicho ni kama kifuatacho. Sasa hivi tafiti zinaonyesha kwamba watoto wa kike wana invest zaidi kwenye kuto kuonekana na mimba kuliko kuonekana na mimba. Kwa maana ya kwamba watoto wa kike sasa wanatumia vidonge vya uzazi wa mpango, watoto wa kike wanatumia vidonge vya kutoa mimba ili asionekane na mimba. Sasa na tukiangalia katika hii rasimu mpya uliyotuletea, hakuna elimu ya kujitambua. Tumesahau kumwelimisha mtoto wa kike kujitambua, kuwa na self awareness, kuwa na self respect, ili asiweze hata kuingia katika vitendo hivyo to begin with. Mimi naona kama tuna risk sana kuwa na wanawake ambao watakuwa na matatizo ya kansa za uzazi, watoto ambao hawana maadili japokuwa mimba hatuzioni. Ninaomba sana katika hii rasimu mpya ambayo tunaitengeneza tuiangalie upya ili tuweke elimu ya kujitambua, turudishe watoto wa kike katika maadili ya Tanzania, turudishe watoto wa kike katika kujitambua kwamba hili jambo si sahihi kuanzia mwanzo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kusema hayo naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.